Natumai u mzima wa afya njema. Karibu tena kwenye tafakuri ya maneno ya Mungu. Asubuhi ya leo tunakuja na somo linalosema hukumu ya awali. Tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya siku hii ya leo. Umetuona sisi wa maana sana mpaka kutupa siku ya leo kama zawadi. Tujalie Roho Mtakatifu. Tusaidie sisi tunaposoma maandiko haya yakatujenge katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha kwanza cha Timotheo sura ya 5 na ule mstari wa 24. Maandiko yanasema, dhambi za watu wengine zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zitawafuata. Msikilizaji, kazi ya hukumu ya upelelezi na kuondolewa kwa dhambi inapaswa kukamilishwa kabla ya ujio wa Bwana mara ya pili, kwa kuwa wafu watahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa katika vitabu hivyo. Haiwezekani kwamba dhambi za wanadamu zisubiri mpaka baada ya hukumu ndipo ziondolewe, ambapo kesi zao zitachunguzwa. Wakati hukumu ya upelelezi itakapomalizika, Yesu atarudi tena na ujira wake utakaokuwa pamoja naye ili kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Wote watahukumiwa kulingana na mambo yale yaliyoandikwa katika vitabu na watapewa tuzo kama kazi zao zilivyokuwa. Hukumu hii haifanyiki wakati wa kufa. Katika huduma ya mfano, kuhani mkuu akiwa amefanya upatanisho kwa ajili ya Israel alitoka na kisha kulibariki kusanyiko. Kadhalika Kristo katika kufunga kazi yake ya uombezi atatokea pasipo dhambi kwa wokovu, ili kuwabariki watu wake waliokuwa wakimsubiri kwa uzima wa milele. Kama vile ambavyo kuhani katika kuondoa dhambi kutoka kwenye hema takatifu aliziungama juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazel, vivyo hivyo Kristo ataziweka dhambi hizo zote juu ya Shetani aliye mwanzilishi na mchochezi wa dhambi. Mbuzi wa Azazel akiwa amebeba dhambi za wana wa Israel alipelekwa mpaka nchi isiyo na watu. Kadhalika Shetani akichukua hatia za dhambi zote ambazo aliwasababisha watu wa Mungu kuzitenda, atakuwa akifungwa kwa miaka 1000, ambapo atakuwa mkiwa bila wakazi, na hatimaye atapata adhabu kamili ya dhambi katika moto ambao utawaangamiza watu wote. Wachache, naam, wachache tu kati ya idadi kubwa ya watu wa dunia wataokolewa hata uzima wa milele, wakati ambapo umati wa watu ambao hawajakamilisha nafsi zao katika kuutii ukweli watawekwa kwenye mauti ya pili. Wakati dhambi za waumini waliotubu zinaondolewa kutoka patakatifu, kunapaswa kuwa na kazi maalum ya utakasaji wa kuondoa dhambi miongoni mwa watu wa Mungu duniani. Naam, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha leo. Tumeweka nukta ya tafakuri ya maneno ya Mungu ambayo yanatujenga kila siku. Ni kuache sasa ukijiandaa kwenda kutimiza majukumu yako. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Mungu akubariki. Kwa heri.